Ukashike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana.
Asante share. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfungua macho akaona kisima cha maji. Sasa tunaona ya kwamba Ibrahimu hakufurahia jambo lile, lakini kwa sababu hata Mungu amemwelekeza kwamba hili kwa wakati huu ndilo la kufanya. Ukirudi kule nyuma tunaona Hajiri anarudishwa, lakini ilikuwa ni neema ya Mungu imemrudisha pale ndani na akakubaliwa akaendelea kukaa kidogo. Lakini sasa tunaona Mungu anamwambia okay, sasa ndio wakati wa kumtoa. Bwana Yesu asifiwe, atoke. Lakini tunaona pia Ibrahimu anadhani ya kwamba inawezekana vile vikate na nini vitamsaidia, lakini havikumsaidia. Kitu ambacho kilipaswa kufanyika pale ni kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtangulie, ambacho alikifanya pale, na Mungu akamwambia huyo nimembariki atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale maji yataisha, ule mkate utaisha, lakini Mungu haondoki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema itaisha, utafukuzwa hata kwenye ile kazi, utaambiwa toka hapa, lakini Mungu haondoki kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri ameondoka pale, amefukuzwa pale, lakini katika njia huko anapita, tunaona Mungu alikuwa pamoja na mtoto, kwa sababu alishasema nitaenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda naye. Lakini yeye alikuwa tumaini lake liko kwenye maji aliyopewa kidogo ya kunywa, lakini pia hata kama angepewa pipa zima asingeweza kubeba. Kwa hiyo alipewa kiasi alichoweza kubeba, maana alikuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na akapewa na mkate kidogo, chakula kidogo, chakula njia. Tena kwa sababu amepewa na baba, hakupewa kingi, maana mwenye jiko ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye jiko ni mama. Na mama ndio kamfukuza, na mama wakikufukuza huwezi kupewa chochote. Haleluya. Mungu atusaidie kina mama. Hapo tu Mungu atusaidie. Hakupewa chochote. Ila baba kwa siri akazunguka akampa. Alipompa, lakini hakumpa cha kutosha, kwa sababu pia kitagundulika kwamba umechukua. Kwa hiyo chukua kwa siri kisigundulike. Bwana Yesu asifiwe. Kikaisha baada ya muda. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshaahidi ya kwamba ataenda pamoja na yule mtoto, ndio lile lililokuwa nalizungumza ya kwamba kabla, kwenye somo letu tunasema kabla tangu asili Mungu alishakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Alishakuchagua. Kwa hiyo usiogope hata nyakati zinapofika ngumu, usiogope. Tunaona ya kwamba Hajiri kwa kuogopa, yeye analia na mtoto analia. Sasa nani amfute mwenzake machozi? Mjibu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa pale ndani unalia, badala ya kutoka kwenda kutafuta chakula, na watoto wanalia kwamba chakula kimeisha. Nani atoke aende akatafuta chakula? Kumbuka tunaendelea na somo letu linasema tembea ukiukomboa wakati na fursa zilizopo ndani ya huo wakati. Ukilia hautaona zile fursa zilizopo kwenye huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Anaandika andike. Ukilia huwa hutaona fursa zilizopo kwenye huo wakati. Hata kama ni wakati mgumu kiasi gani, hautaona fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri amekaa mbali akajificha, akawa analia, analia, piga kelele ukunga wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama wanajua kulia kweli kweli. Akawa analia njaa, yeye mwenyewe anasikia njaa, mtoto analia njaa, anawaza mimi katika fikra zangu za kibinadamu nimekwama, nifanye nini? Anaona siwezi kumwona mtoto wangu akifa, ngoja nimweke kule mbali, ninampenda lakini hapa nimeishia, nimefika ukingo, ngoja nimweke mbali nikae. Ndiyo maarifa yake yameishia pale juu ya jambo la kufanya katika ule wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Maarifa yake yameishia hapo, kwamba nifanye nini katika wakati huu, nifanye nini katika wakati huu.
Anasema nimezungumza ya kwamba zipo nyakati zilizoamriwa kwa ajili ya kila kusudi chini ya jua. Ni kwenye eneo hilo ndio tunatembea. Kwamba tayari kilishaonekana kwamba huyu atapita mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu kwa kulia kwake akaacha kuona kisima. Akashindwa kuona kisima. Akashindwa kuona ile fursa. Lakini aliponyamaza akafutwa macho, akafuta machozi, akafuta machozi, aliona kile kisima. Kisima cha maji. Macho yake akafunguliwa akaona kisima. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hakusikia kilio chake, alisikia kilio cha mtoto, ambapo mtoto ndiye alimchagua ya kwamba akamwahidia na baraka anatembea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamfungua macho yake baada ya kunyamaza. Mwambie mwenzako ukinyamaza ndio utaona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila siku asubuhi unaamka unapita kwa majirani, hata adui zako unawatangazia umaskini wako na shida zako. Mwisho wa siku unampa shetani utukufu badala ya kumpa Mungu utukufu. Jamani, mimi ndio nimeishiwa, ndio hivyo basi, mkiniona sipo ndio mjue kabisa ndio nimeenda, sijui na nini, maisha ni magumu, ile yeye na vitu vingi, sijui ile yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinyamaza ndio utauona ule mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu anamwambia, kwa nini unalia? Hebu rudia ile swali. Karibu, rudia hilo swali tu. Mungu akasikia sauti ya kijana, mstari wa 17.
Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, maana Mungu. Usiogope nyakati zinapokuja ngumu, una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope nyakati. Macho yake yakafunguka, yakaona fursa. Yalipofunguka, unaona mstari wa 19, Mungu akamfungua macho naye akaona kisima cha maji. Na kile kisima cha maji sasa hivi ni kisima cha mafuta. Nchi za Uarabuni mpaka sasa zinauza mafuta dunia nzima, ndio zinaongoza kwa utajiri wa mafuta. Lakini hayo kicho kisima cha maji kimetokea wapi? Jangwani. Katika lile jangwa nene ambalo umeliona kwenye maisha yako, inawezekana ni nyakati ngumu, jangwa limetandaa kweli kweli, hakuna maji. Watu waliopo hapa wote wanafahamu habari za jangwa, niweke hivyo, nijumlishe kwa namna hiyo. Lakini jangwani hakuna maji. Uwezekano wa kupata maji jangwani ni mgumu sana. Lakini macho yake yalipofungwa aliona maji. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kisima alichokiona mpaka sasa hivi ni visima vya mafuta vinapatikana kule. Sasa hivi ile taifa limekuwa kubwa, na ukiendelea utaona ya kwamba Hajiri hakuondoka pale. Kiendelea kusoma. Yaani akapapenda, akapakubali, akaishi yeye na uzao wake wote wakaishi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. TEMBEA UKIUKOMBOA WAKATI, usilie kwenye huo wakati. Usilie, usipoteze wakati kwa kulia. Tambua ya kwamba dakika moja kwenye maisha yako ni kubwa sana. Tambua ya kwamba dakika moja kwenye maisha yako ni kubwa sana. Ukiitumia hiyo kumuita Mungu kwa ajili ya hiyo tatizo unalopitia, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako, maisha yako yote yakawa yamejawa na neema, yamejawa na baraka. Lakini kwa nini? Kwa sababu uliitumia vizuri dakika yako moja kwa kutulia na kunyamaza. Kama Hajiri angeendelea kulia pale, asingeona neema ya Mungu. Kama Hajiri angeendelea kulia, akakaa pale analia, tunaona Mungu anamuuliza ya kwamba una nini Hajiri? Amka, nimesikia kilio cha mwanangu, nimesikia kilio cha mtoto wako. Amka, amka. Ukiendelea